Mzee Karume alikutoa wapi? Kwa sababu wewe Mhindi, wewe mzungu, yeye Mwafrika, na wakati ule enzi hizo ilikuwa kama unasema hairuhusiwi.
Hey,
Sasa kichuna kama wewe alikupata wapi?
Alinipata kwa tabu. Si mnajidenya, kanipata kwa tabu na nguvu kumpotea. Yule alinipata kwa tabu sana. Kwa ufupi tu, Mzee Karume alikuwa anajulikana na alikuwa mtu
Wewe ulikuwa unamjua?
nilikuwa simjui.
Hujawahi kumsikia wala?
La ilaha illallah, nilikuwa simjui.
Alikuwa maarufu lakini.
Sasa sana anahadisia. Na baadaye simejua umaarufu wake, na wengine si wanaujua umaarufu wake.
Ndio.
Baada ya kuingia na mimi nikajua umaarufu wake.
Tuambie kabla.
Kabla sijaujua, mpaka nimeingia ndo nikajua.
Kabla Sasa mlikutana vipi? Yeye alikuwa na wapi mpaka akaja
Sasa wataka alikoniona. Mimi mshamba. Bumbwini ndio ilikuwa mje kule.
Dumbwini, shamba hiyo.
Sasa hawa basi sitaki kuhangaisha hawa. Wacha hapa hapa. Wacha wanikute mjini hapa. Mimi na mamangu, wazee wetu sio wanakuwa. Mamangu mkubwa mzaliwa na mamangu. Baba mmoja mama mmoja. Aliolewa na bwana mmoja anaitwa Rashid Kigogo, ambaye yeye ni mpiga beni wa hapa maarufu sana kama wanaojua beni. Mpaka leo beni inapigwa. Hakuna anayejua kupiga beni, ngoma ya beni hapa.
Beni.
Beni, napigwa beni kukaa na shule tena napigwa beni du, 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 du. Watu hata akiwa ndani mtu akae. Wakati huo. Sasa alipokuja Mzee Karume kwa hadithi akaja pale kwa jamaa yangu kwetu pale. Sijui nieleze kabisa, hatuna haja kupoteza. Wao walikuwa, alipokuja Mzee Karume na maisha yake na mambo yake mwenyewe, anafundisha wanawake walikuwa na African Dance, walikuwa na klabu yao hawa.
Klabu ya dance.
Sasa huyu babangu, mume mamangu mkubwa, ndio alikuwa akiwapigia dansi. Kwanza alikuwa akitumia gramophone.
Kucheza tu muziki.
Alafu akasema wacha tutafute mtu apige hasa kwenye klabu yao. Na wanawake wa Kiafrika. Wanawake wa Kiafrika sisi tukifundishwa jambo linaingia. Si mnafahamu hivyo? Akivaa nguo yake mpaka chini, mwanamke wa Kiafrika kavaa na blausi yake juu au kanzu kaivaa mpaka chini, katengeneza nywele zake, mzungu haondoki hapo. Wazuri, wanapendeza, wanakifundishwa jambo wanafanya, wanacheza vizuri. Basi akawa na dansi yake hapo. Sasa mwezi wa Ramadhani, mimi kule kwetu huja huku kwetu mamangu mkubwa Mbuyu Pacha.
Unakuja kufungia huko?
Kuja kufungia huko, unakula sikukuu kwa mamangu mkubwa. Wapi? Mbuyu Pacha. Mbuyu Pacha uko wapi? Wapi? Barasi Kipande. Barasi Kipande wapi? Ukienda kwenye maduka yanaitwa pale kwa Haji Tumbo. Hapo hapo ndo Mbuyu Pacha, Barasi Kipande. Hiyo nyumba mpaka leo imetengenezwa tengenezwa tu na nini, kwa sababu majumba kule bado hayajavunjwa. Haya. Sasa mimi nakuja pale, kijakazi kizima, lakini bado sijabalegha. Kijakazi kizima. Sasa kaja yeye kuzungumza na babangu kuhusu habari ya mambo yake ya dansi.
dansi,
Sasa nikatoka mimi mle ndani mwetu pap, na ilikuwa sikukuu, na kwenda nyumba ya pili.
Ilikuwa sikukuu Idi?
Asijui kama ilikuwa kama Idi ya pili au Idi ya tatu, hapo sina hakika, lakini ilikuwa katika sikukuu zaidi ya Ramadhani.
Mwenyewe umevaa gauni lako jipya pengine hapo?
Hata si, alikuwa asubuhi asubuhi. Nikatoka mle ndani kwa mamangu mkubwa, naingia nyumba ya pili pale, akaniona.
Wewe hujamuona hapo?
Mimi najuaje? Naona watu wanakuja tu kwa babangu pale kufanya mambo yao. Hii hadithi ananihadithia yeye mwenyewe sasa. Ananihadithia moja baada ya kuingia hapa kwenye kibao chake. Unasikia? Akaniona. Kunena akamuuliza babangu yule, mtoto huyu wa nani? Akamwambia wangu. Wako huyu? Akamwambia wa kwangu huyu.
Akamwambia Sheikh Rashid, na alikuwa mshiri bwana. Akamwambia wakako kweli? Akasema wa kwangu huyu.
Muhindi kabisa.
Mimi Mhindi kabisa. Haya, akamwambia haya basi kweli? Akamwambia kweli. Basi akasema haya, kama husadiki mimi kesho sitaja kupiga dansi huko. Basi nitakuja naye na mdogo wake huyu yuko hapa, mtoto wa dadake. Nitawachukua waje kutazama dansi. Kama husadiki kama wangu, nitakuja naye kesho huyo. Sasa siku ile ya pili kuna dansi Michenzani, African Dance, walikuwa na nyumba yao kubwa kucheza dansi na chumba cha kuweka kama wageni wao heshima na kuja kukaa kutazama dansi. Basi yakaishia hapo, mimi sina habari. Ndio watoto tuko pale jioni tumekoga, mambo haya basi tuanze, atakuchukua ni baba kwenye dansi. Mimi nafurahi na yule mtoto wa dadangu Kigori, twende twende basi, twende dada, twende dada.
Naenda kudansi leo.
Tukatoka tukaenda. Tukafurahi, akaja. Nafikiri akaenda akamwambia, akapitia kule chumbani, akwenda kule kwenye hall. Akamwambia nimeshaleta hao hapo. Akaja bwana. Hamjambo? Hatuja si, lakini naona mtu sikaja tu, hamjambo nyi watoto hapa.
Ndio unamuona sasa mara ya kwanza. Humjui
Hatujambo. Shikamoo. Watu kuna mambo ya cheche tunajua tumejua. Haya. Unakumbuka kama kuna pesa zamani tukitumia gwaru moja linaitwa senti 10 na senti 5 na senti 1.
Tano, senti 5, senti 10. Nakumbuka hiyo.
Unakumbuka hiyo eh?
Nakumbuka.
Basi akatoa gwaru la senti 10 akanipa mimi na yule mtoto wa dadangu, magwaru mawili ya senti 10 10 yale. Tukafurahi. Nikafurahi gwaru la senti 10 wakati ule kubwa nyingi, senti 10 hizo, senti 1 unanunua chupa ya soda unakunywa.
Nyingi.
Haya, hapo tukamalizia hapo. Sasa mimi basi sinayo,
Una hili una lile, umechukua senti 10 yako umeondoka.
sina hili sina lile, sina hili sina lile. Nafikiri mwaka ukapita, sijui au siku miezi 6, I don't know. Mara nasikia dada zangu sasa kule, hey, kesho kuna kuja posa hapa. Posa? Posa za dada. Posa za huyo kigego huyo. Anakuja kuolewa. Anaolewa huyo. Sasa anaolewa huyo. Hii bima.
Hujaambiwa wewe bado hapo.
Sija ambaye hakuambiwa na nani? Huyu Bima Nywele anaolewa huyo. Wanacheka.
Bi Manywele wewe.
Bima Nywele, Bima Chawa. Nikamwambia takula na nani mimi? Takusikia maneno haya. Unajua watu wa zamani si wa leo. Kaja posa. Akasema basi usikubali posa zako.
Ukasema ukubali.
Wakazikubali wazee.
Wakazikubali.
Wakazikubali wazee. Sasa basi njoo wakati fulani, siku tarehe kama ngapi ngapi. Toka tu shabalewe lakini tena hapo nikakabiliwa tena kama poswa.
Sasa ulipoambiwa kwamba bana hii posa inatoka kwa, unamkumbuka yule mtu alikupa senti 10 au ulijua inatoka wapi?
Nilikumbuka. Nilikumbuka kwa sababu wale wazee wangu wale mamangu mkubwa na walikoniona kule.
Baba mkubwa.
Huyu bwana hakusita
Akakwambia.
hakulizungumza hili lake ili kunioa mie huku. Sasa alipokuwa hakusita huku, kulikuwa kunakuja zawadi. Wakati huo kulikuwa kidogo vita, baada ya mwisho wa vita ile.
Vita vya pili vya dunia.
60, 44, 45.
44, 45 na msikia mwisho mwisho vita.
45 nafikiri ndio nimeolewa.
Ala, vita ndio imeisha tu.
Vita vinaisha. Sasa katika kuisha vita kulikuwa na shida ya mambo, watu wa mjini ndio wanapata shamba, ilikuwa shida kidogo. Sasa mimi nilikuwa tunaona pale tunaletewa kikapu, mna njugu, mawe, mna kunde, alafu anasema kwa sababu huyu bwana alishaanza kujua kama naposa kule, huyu mzee tena alikuwa kama alikuwa anachumia. Akawa analeta, vinaleta, kwa sijui vinatoka wapi, sasa vyakula hivyo. Sasa wale dada zangu wananichokoza. Unafahamu, watu wazima dada zangu wanauza, leo wanakuchokoza, wanakutisha. Unakula vyakula vya watu, litakuja jitu likuoe hapa uone we. Wanakutisha. Sio watoto wa leo. Sisi tukitishwa.
Na ulikuwa unaogopa mwenyewe.
Sio mimi peke yangu, watoto wa kule watu wa kishamba wengi, sio mimi, mnaogopa. Mnaogopa, usiogope vipi? Na umelelewa ndani. Basi akaja kuposa. Kaambwa anakuja kuposa. Sasa siku ile anakuja kuposa ile ndo nikazibuliwa, kaambwa haya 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 haya, huyo huyo. Wadada zangu njoo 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 njoo. Kwa sababu alikuja na mwenyewe. Huyo hapo, huyo hapo. Kavaa suti na viatu vya buti, hakuvaa tai. Fahamu hivyo?
Open collar hivi.
Open collar. Mtu mzuri.
Smart kabisa.
Safi kabisa. La, mtu wa mjini bwana. Kumuona pale miroho nungwa.
Moyo enda mbio.
Ananiambia ngasema kama ananiposa huyu ndio nanyanyuka naye. Sababu gani? Sije nikawale wa kule shamba nkalima. Kaja.
Hapo hata mjakaa mkaongea chochote.
Mimi naye sijakaa naye kuzungumza naye, wala hakuniuliza wala hakufanya chochote. Mimi naye hapana. Akaja ndio hapo tena ndo ninamtazama uzuri tena. Sasa umekuja sasa hivi hapa, tutakwenda nyumbani kwangu, tutaja kuchukua jioni. Sasa basi utanichukua peke yangu. Namuuliza utanichukua peke yangu? Akaniambia nitakuchukua peke yako. Peke yangu mimi siji. Ugomvi peke yangu mimi siji.
Unataka kwenda na nani sasa?
Nafuta na bibi yangu. Huyo bibi mtu mzima, wewe ndio pewa.
Somo yako sasa.
Nafuta na bibi yangu. Sasa nitamchukua na bibi yako. Na kweli kaja tena pale usiku akanichukua mimi na bibi yangu. Bibi yangu kakaa naye kwake kama siku mbili hivi. Kwa ndio mambo ya zamani, leo hakuna haya. Kwa hivyo ndo nikakaa tena, alhamdulillah, miaka yangu hiyo kashikana naye nikapata kimimba changu cha kwanza, nikazaa mtoto wangu wa kwanza mwanamke miezi 7.
Hakuna. Asha we.
Ehe, bahati mbaya hakuna incubator na nini na nini, akaondoka muda siku 2. Lakini tuliwahi kufika kumpa jina kumwita Aisha.
Aisha.
Aisha. Sasa hapo hapo kulikuwa hakuna incubator, na hiyo bwana alikuwa akaona nje huko mambo ya incubator nini nini, kaona hii nchi lazima tugombanie hii. Tuna sisi tuwe watu fahamu ile tuna akili kazunguka zunguka. Nadhani ndio hayo yalomfanya naye tena
Toka katika Ni wakati gani ukaja kugundua kwamba Mzee Abedi ni mtu maarufu sana?
mtu maarufu.
Alivyokuwa ameshakuoa sasa.
Nilijua kwamba maarufu kwanza baada ya kuingia pale siku ya kwanza, siku ya pili ile dansi ile alikuja kumchezea pale kwamba mwenzi wao kaoa. Ya kwanza. Ya pili alipotoka safari zake hizo za dunia, kwa sababu yule bwana anavyohadithia na hadithi watu wanazojua, alifanya kazi ya meli ya kutandika simu
Waya za simu zile.
wireless ya simu hiyo, ndio akatembea dunia karibu dunia nzima alikuwemo huko. Alihadisia hadithi hiyo. Unafahamu wireless alikuwa akifanya kazi huko. Alafu hapa walikuwa na syndicate wakati huo. Syndicate hiyo alifanya yeye na Magoa. Wakawa wanunua boti, wakawa nazo pwani. Hizo ndio kazi yake tena alikuwa nayo na wenziwe wa Afrika wa hapa, wakawa wanakwenda pale wafanya kazi na syndicate yao, wanapata riziki yao ya kila siku.
Mzee Karume alikuwa na harakati nyingi sana kwenye vyama, kwenye densi, wapi wapi wapi. Na alikuwa anatenga muda kukaa na wewe pia.
Alikuwa na muda mkubwa sana. Alikuwa na muda mkubwa sana kukaa na mimi.
Na watoto wake pia.
Na watoto wake pia. Alikuwa na muda mkubwa sana. Lakini sasa tukapata kuzaa watoto, siasa ikaingia. Afro Shirazi, tuende hapo hapo, tusichukue mambo ya huko ndani kabisa.
Kabisa kabisa. Lakini naye alihusika kwa kiasi kikubwa sana kuleta Afro Shirazi Party kwa sababu alitoka Afrika na akachanganya na
Afro Shirazi Party, kila mzee Thabiti Kombo, na alikuwa katibu mkuu Thabiti Kombo. Alikuwa muungwana sana yule bwana. Muungwana sana Thabiti Kombo.
Sana.
Kwa sababu nia zao waliziweka pamoja.
Yeye alitoka Shirazi Party. Waliziweka pamoja.
Yeye alipotoka kwenye Shirazi akaungana na mzee Karume kwenye Afrika na ni sports katika Afro Shirazi, hakutetemeka yule bwana.
ASP sasa.
Hakutetemeka kabisa mpaka muda wake umalizika.
Sawa.
Kwa hivyo lazima tu ala, basi tumalize kidogo.
Tunaambiwa muda wetu umeisha bwana. Nimefurahi sana, unajua tuna mambo mengi sana, tutakuja siku nyingine.
Haya,
Lakini nashukuru sana. Miaka 97, hebu tuambie siri ya kuonekana fiti mpaka sasa hivi.
97 mie.
96.
Nani kasema?
90 ngapi sasa hivi?
Sijui. Sasa sikusoma.
97. Birthday yako ilikuwa February.
Mimi sina birthday wala sitaki.
Tumekuletea zawadi ya birthday.
Basi mimi sina birthday wala sitaki kwa kumaliza maliza, lakini mtu kama anajua kufanya birthday nikaita watu njoni na birthday, never.
Sawa. Hapana, hapana.
Si umenifahamu hivyo?
Ndio.
Alafu kuandika buku historia yangu, nasema siandiki, kwa sababu nikiandika buku katika historia yangu hiyo hata mnaweza kuitia, nitalaumu, na sitaki kulaumu.
Hili buku ndo naliandika hapa.
Sio, umenifahamu? Nitalaumu na sitaki kulaumu. Sitaki kudhoofisha serikali yangu, labda nilifanya hivi nilifanya hivi. Hapana, siri yangu.
Sawa sawa.
Sio, umenifahamu? Serikali yangu kama baba yangu, kama naiamini na naikubali na nimeifanyia kazi mpaka leo.
Nimekufahamu.
Mume wangu alipoanza kuingia katika siasa, umefahamu, walikuja watu wakaniomba kina mama, akanitoa na mihuru, akaniamini, nikaingia mpaka tukafika hapa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.